Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, yani The Winner One Television, naitwa MC Toronto wa TW1 TV, na habari ya saizi, mpendwa mtazamaji wa vipindi vyetu vinavyopita katika chaneli yako pendwa ya TW1 TV. Na siku leo niko hapa kukujuza, kukupa habari yawezekana ulikuwa hujui au imesha kufikia mezani kwamba ni simanzi na majonzi vilivyokuwa vimetawala kwa baadhi ya nyuso za watu katika familia ya Nabii Parapanda, ijapokuwa wengine walicheza na kushangilia wakicheka na kufurahi wakidai kuwa mama yao kipenzi Elizabeth Gideon Parapanda ametoka na amehamia mtaa mwingine, yani ametoka mtaa wa duniani na amehamia mtaa wa mbinguni, kwamba ajafa ila kaama mtaa, kama unavyoweza kutoka Kariakoo na ukahamia Gongo la Mboto, basi na yeye amehama kutoka mtaa wa duniani basi na kuelekea mtaa wa mbinguni, ijapokuwa wengine wamelia sana na kusononeka. Lakini tumeona katika msiba huu watumishi wa Mungu wengi wameweza kukusanyika, wakiwemo mitume na manabii, walimu, wainjilisti na wengine wengi, akiwepo rais wa mitume na manabii Peter Nyaga na msemaji mkuu wa mitume na manabii Bishop Peter Rashidi Abubakari, na yeye alikuwepo pale. Lakini walikuwepo wengi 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 waliokuwepo pale, na cha ajabu kilichokuja kustajabisha wengi na wengi wakabaki wakijiuliza maswali wanakosa kupata majibu yake ni pale mtumishi wa Bwana Josephat Gwajima alipotia timu katika viwanja vya msiba huo na akakuta neno linaendelea pale. Kulikuwa na mtumishi wa Bwana ambaye yupo anatoa neno la msiba au anahubiri, lakini cha ajabu sasa washirika hadi wananchi wakabaki wanajiuliza maswali, na mimi nikushirikishe wewe juu ya swala hili kwamba Josephat Gwajima alipoweza kufika, cha ajabu yule mtumishi wa Mungu aliyekuwa akihubiri mahali pale, alikuwa ametokea Arusha, akihubiri mahali pale, aliweza kusimamisha neno na akawaambia watu wasimame kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima kwamba anaingia, na watu wakasimama na kupiga makofi na Josephat Gwajima akaingia. Lakini huwezi amini kwamba baada ya hilo tukio mtumishi wa Mungu aliweza kumaliza na somo kabisa moja kwa moja. Sasa yakawa ni maswali mengi kwa baadhi ya watu wanajiuliza kwamba je, ni nani ambaye yuko juu ya neno? Na kama unavyoona, hebu tazama hiyo picha, sikia hapo kuna sauti inasikika ya somo lipo linaendelea, alafu mtazame Gwajima.
Mungu anamjua, anatengeneza njia ya kuwainua watu. Sema amen. Jenge imani yako kutambua ya kwamba kusudi la Mungu linabaki pale pale na huwezi kubadili. Kuna kufeli, ila kuna kutimiza kusudi la Mungu, au kuna kutimizwa kusudi la Mungu. Haleluya, haleluya.
Aha, unaona alipofika sasa. Tizama mtumishi wa Bwana anachokisema hapo. Gwajima ameingia na ukisikia vizuri hapo kuna somo lipo linaendelea, ndio maana nimeliacha ili uweze kusikiliza. Hebu sikia mtumishi wa Bwana anachokisema wakati neno linaendelea.
Tusimame wakati watumishi wa Mungu, tusimame wakati watumishi wa Mungu wanapita, tupige makofi. Pigie Bwana makofi.
Wow. Sasa hayo ndiyo maswali yaliyokuwa anajiuliza kwamba je, ni nani aliye juu ya neno, kwamba mtu anaingia hadi somo linastopishwa kwanza ili mtumishi wa Mungu aingie. Mimi na wewe, mimi sijui kinachoendelea, ile nimekufikishia mezani kwako ili uweze kujadili na wewe uweze kudondosha comment yako hapo kwamba je, kuna ni au shida ni nini, au Gwajima ana utisho kiasi gani, au amebeba upako wa namna gani, au ndiye Elia wa zamani, au huyu ndiye Elisha wa zamani, ila kinachotofautisha kwamba mwili tu ni wa Gwajima, lakini kilichoko ndani ni utiisho wa Elia. Mimi na wewe, mimi sijui, nahitaji comment yako, dondosha comment yako hapo. Unaweza kama una maswali ukawauliza mitume na manabii, pia ukawauliza na walimu na wachungaji na mabishop, ili waweze kutusaidia kupata majibu ya kitu hiki. Mimi mwenyewe sijaelewa, ndio maana nimeamua kukusogezea hapo mezani kwako. Hii ni TW1 TV, Young the Winner One Television, nami ni MC Toronto. Endelea kufuatilia vipindi na habari nyingine nyingi zinazokuja mahali hapo. Asante.